Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezea vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na of course vimekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana imezidi kupay attention sana kwenye hivi vitu vikiwa vinahusu hawa macelebrity wakubwa, ambao of course wamezidi kuonekana wanapata attention kubwa sana kila siku kutokana na value ambayo wamekuwa wakiitoa au ile thamani fulani ambayo wamekuwa wakiitoa, especially katika engo ya music. Tumekuwa tukiona makubwa ambayo wanakuwa wanafanya, na haya ndiyo ambayo anazidi kufanya idadi kubwa watu bwana kupenda kufuatilia lifestyle yao na kuendelea kutaka kupata product mpya kutoka kwao, especially kama ni muziki au ni product fulani ameweza kuilaunch out na vitu kama hizo, so imradi tu waweze kube updated na baadhi ya vitu. So kuna moja kati ya issue ambayo ina trendi right now katika mitandao ya kijamii na ikihusu moja kati ya familia ya masuperstar wakubwa sana kutokea hapa 255, ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo ya kimuziki since day one, na wamekuwa wakionekana kwamba muziki kwao ndio chanzo kikubwa zaidi ambacho kimeweza kuendelea kuwafanya wawe the most famous kwelikweli na kuendelea kutengeneza maokoto kila siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihappen katikati yao, na hivi vinavyozidi kuhappen katikati yao ndivyo ambao pia vimekuwa vikiweka alama fulani hivi na kuweza kusababisha pia mambo yaweze kutokea yawe ni mengi sana sana sana. So issue ambayo imekuja kuhappen ikiwa na muhusu mama yake na Zuchu ambaye huyu anaenda kwa jina la Khadija Kopa, Zuchu mwenyewe, lakini pia na Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya artist ambaye ni mkubwa sana kutokea hapa 255 na amekuwa akifanya mambo makubwa zaidi kwenye engo ya music na akiendelea kublow up kila siku. So muziki umekuwa ukimtambua kwa asilimia kubwa sana na ubora wake mkubwa ambao amezidi kuonyesha day to day. So issue ambayo imekuja kuhappen hapa katikati bwana ni kuhusiana na mahusiano ambayo yalikuwepo kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na tunajua kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi na of course wamekuwa wakionekana wakiwa katika huba zito kila siku day to day, na wamekuwa wakifanya mambo mengi sana ambayo haya bwana yamekuwa akifanya pia vitu vingi sana vizidi kuonekana kwamba wako in date na mapenzi yao ni kama vile hawezi kuvunjika leo au kesho, kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakifanyiana, lakini pia upendo wao unaozidi kukua kila siku. So jambo ambalo limekuwa likihappen hapa katikati ndilo ambalo likiendelea kusababisha hili swala kuweza kuenda viral kwa kiasi kikubwa sana sana sana, kwa sababu Zuchu yupo na perception zake na mitazamo yake, lakini pia na Diamond Platnumz yupo na perception yake na mitazamo yake dhidi ya hili penzi. Zuchu akiwa anahitaji kuweza kufanya penzi lake liwe moto moto kweli kweli kwa kuweza yeye kupata watoto, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na vitu hivyo, imradi tu aweze kutimiza hizi ndoto zake kubwa ambazo amekuwa nazo kwa kipindi cha muda mrefu sana, ambazo hizi zimekuwa zikimdrive kwa kipindi cha muda mrefu kuhitaji kuweza kuzifikia kwa namna moja nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz, ambaye ameamini kabisa Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake na ana uwezo wa kuweza kuzitimiza hizi ndoto kwa kipindi cha muda sahihi kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kukaa naye, ameweza kugundua kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wako tofauti sana, amekuwa akijali sana familia yake, amekuwa akiweka familia yake katika level za hali ya juu, amekuwa akitekea sana haswa watoto wake ambao ameweza kuwapata kwa wazazi wenza. Tumekuwa tukiona hivyo akimtekea mama yake. Nikizungumzia watoto ambao ameweza kuwapata kwa wazazi wenza ni wale ambao alishawahi kudate nao before ya kuingia kwenye date na Zuchu. Nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady ambaye of course alifanikiwa kuweza kupata watoto wawili naye, ambao of course ni zawadi kubwa sana ambazo ataweza kupata kutoka kwa Zari the Boss Lady, ambao hawa watoto bwana wanaitwa Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wao. Lakini pia ukija kwa upande mwingine kwa Tanasha Donna, pia hii ni moja kati ya inspiration kubwa sana ambayo of course inazidi kumfanya pia aendelee kuwa ni moja kati ya grinder mkubwa sana kwa kuweza kumpata mtoto huyu ambaye anaitwa Nasib Junior, ambaye of course amezidi kumuinspire pia ahakikishe kwamba anazidi kusaka maokoto kwa hali na mali mradi aweze kutekea familia yao. Lakini pia yupo mamake mzazi ambaye huyu bwana anaenda kwa jina la Sandra, lakini ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. Huyu bwana amekuwa akionekana kwamba ni moja kati ya watu ambao wanamfanya Diamond Platnumz bwana aendelee kuzisaka fedha kwa kiasi kikubwa sana ili mradi aweze kutekea familia yake katika level ya hali ya juu sana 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 sana. So hii ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu jambo ambalo amekuja kulizungumza mamake na Zuchu ndilo ambalo limeweza kuzua taharuki kubwa sana baada ya kuweza kupata taarifa kutoka kwa Zuchu kutokana na situation ambazo amekuwa akizipitia haswa kwenye mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz, ambazo hizi naweza nikasema ni kama upset hivi za kwenda up Na down kuweza kushuka na vitu kama hivyo, na zimekuwepo kwenye mahusiano kwa kipindi cha muda mrefu sana, na zinaibidi ziwepo ili kuendelea kukomaza zaidi ule uhusiano na vitu kama hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana amezidi kupay attention kwenye hii issue ambayo inakuwa inavuruma hapa katikati. Kumbuka kwamba mamake na Zuchu huyu ni mwimbaji wa Taarab na of course amekuwa akifikisha message bwana kwa njia ya uimbaji wake, na amekuwa akiwa ni mzoefu zaidi kwenye issue kama hizi. So pindi ambapo anakuwa anapata taarifa kama hizi haswa za mtoto wake kuweza kupitia nyakati ngumu sana katika mahusiano yake, basi hawezi kukubali kwanza situation kama hii iendelee kumwattack mtoto wake na vitu kama hizo, kwa sababu anaamini kwamba amekuwa akijitunza sana, tujasikia skendo zake nyingi sana kuhusiana na masuala ya kimapenzi na vitu kama hivyo. So anahitajika kupata mtu ambaye ataweza kufulfill zile hisia zake za kimapenzi kwa wakati sahihi na muda sahihi na vitu kama hivyo. So ameamua kuweza kumtetea sana mtoto wake na kuweza kumpa onyo kali vile vile Diamond Platnumz kuhitaji kuweza kufulfill matakwa ya mtoto wake, kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kuhakikisha bwana anaweza kumuoa kabisa, kwa sababu hahitaji kuweza kuona mtoto wake akichezewa na mtu yeyote ule, kwa sababu anaamini huyu ni mtu ambaye ni smart sana. So anahitaji kuweza kupata mtu ambaye pia ni smart tu, ili aweze kujenga familia na kuweza kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora sana, na kuweza kuhakikisha watoto wao pia wanakuja kuishi maisha ambayo yanakuwa ni bora zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.